Hili ni jukumu sasa, nasalimiana na wachezaji viongozi wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. John Raphael Bocco, Shomari Kapombe, namuona pale Gadiel Michael pamoja na semaji. Huyu ni msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa, jukumu lake sasa.
Mimi waandishi wa habari, nimekuja kukabidhi
Naam.
Subiri kidogo, subiri kidogo, subiri kidogo. Unaiona hapo? Eh? Akabidhi kwanza eh? Haya. Huyu aliotoa ushauri anaitwa Sada Kida. Ni mwandishi mwandamizi.
Na mpenzi wa Simba. Sawa, nimekuja kukabidhi shilingi milioni 5 ambazo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameahidi kwamba Simba na Yanga kila wanapofunga goli moja atakuwa anatoa shilingi milioni 5. Simba wamepata goli moja, pamoja na kwamba mchezo huu tumepoteza, lakini ahadi ya mama iko pale pale. Nilishawaambia mama hana nini? Mama hana mbambamba. Kwa hiyo naomba sasa nikabidhi shilingi milioni 5 za kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwana michezo mwenzetu. Hizi hapa milioni 5. Ahmed Ali, njoo hapa na captain ni wakabidhi. Kwa hiyo mimi nakukabidhi kwanza kiongozi. Kiongozi kwanza. 1, 2, 3, 4, 5.
Moja.
Na wewe utawakabidhi hivyo wachezaji kama ambavyo tunafanya.
Okay. Bana zimetimia captain.
Shukrani.
Mzigo huu. Au twende moja moja?
Hapana, zinahesabika.
Haya bwana. Hiyo ni haki yenu kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya kule Morocco.
Shukrani.
Yes.
Sawa. Kwa hiyo mimi si nimeshasema au bado natakiwa niseme tena?
Sema sasa rasmi.
Sasa basi tukae, ngoja nikae hapa katikati hapa. Tutengeneze vizuri. Haya. Basi jamani, kwa niaba ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwanza nawapongeza Simba kwa mafanikio walioyapata ya kuweza kuingia robo fainali ya michuano ya ligi ya mabingwa Afrika. Pamoja na kwamba mchezo dhidi ya Raja Casablanca kule Morocco tumepoteza, lakini walishinda bao moja, na nimekuja hapo kukabidhi shilingi milioni 5 ya goli moja ambalo walifunga Morocco. Lakini pamoja na hayo yote, Mheshimiwa Rais anawapongeza sana Simba kwa kufanikiwa kuingia robo fainali. Anaamini kwamba mtafanya vizuri katika robo fainali ili muweze kufuzu kwenda kucheza nusu fainali na ikiwezekana tupate ubingwa katika ligi hii ambayo inaendelea ya CAF. Kwa hiyo kila laheri, nawapongeza sana wachezaji, mmepambana kwa kweli. Siku zote tunasema mpira una matokeo matatu: kufunga, kufungwa, kudraw.
Na kufuzu robo finali.
Lakini na alafu kuna kufuzu. Sasa Ahmed Ally anaongeza kuna kufuzu robo finali. Sasa sisi tumefuzu robo finali, lakini kwa kweli ukiangalia mchezo kati ya Simba na Raja Casablanca, mtaona jinsi wachezaji wetu walivyocheza kwa kiwango cha juu. Ni matokeo wakati mwingine yanakuwa ya kikatili sana, lakini mchezo tumeuona na matumaini ni makubwa kwamba Simba watafanya vizuri kwenye michezo inayofuata. Kwa hiyo kwa niaba ya Mheshimiwa Rais tunawatakia kila la heri kwenye michuano inayofuata. Bocco, mwende mkapambane. Mheshimiwa Rais yuko pamoja na nyinyi, mkapambane. Watanzania wako pamoja na nyinyi na tunawaombea kila la heri muweze kupata matokeo kwenye michezo inayofuata. Sawa Ahmed, na nyinyi viongozi tunawapongeza sana kwa namna ambavyo mnaiandaa timu, mnairatibu na kuhakikisha inafanya vizuri kwenye michezo yake.
Asante sana. Nashukuru sana.
Asante sana.
Sasa kwa niaba ya wachezaji,
Ngoja sasa na mimi nikuwekee wewe sasa.
Gadi naye atoe neno kidogo hapa.
Kwa niaba ya wachezaji, okay.
Kutokana na commitment hii ya mama. Gadi, tuambie leo na mnakabidhiwa milioni 5 hiyo, lakini tumekuwa tukikabidhiwa tangu tumeanza Champions League hii. Kwa niaba ya wachezaji mnazungumza nini namna ambavyo mama anaonesha kuguswa moja kwa moja na michezo hasa mpira wa miguu?
Kwanza kabisa sisi kama wachezaji tunapenda kumshukuru mama kwa hichi kitu ambacho anakifanya, kwa sababu ni kitu kikubwa ambacho kinatupa sana morali ya kufanya kazi, kwa sababu hata sisi wenyewe pia tunapoingia uwanjani tunapambania kusema kwamba kuna hela ya mama kule lazima tuipambanie kwanza. Kwa hiyo hichi ni kitu kikubwa sana kwetu. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunafurahi sana kwa hichi mama ambacho anakifanya. Mungu ambariki, aendelee. Hii ni motisha kubwa sana, na kupitia hii basi nafikiri vilabu vyetu vitafika mbali zaidi.
Asante.